Fresh news, news from SEETHEAFRICANTV.
Mimi na kuna kitu kimoja nachokisema mimi siamini kabisa, ndio maana kila siku kauli yangu kubwa nasemaga mganga Mungu binadamu wote waoongo. Imagine Mwenyezi Mungu amekupa talent. Muombe Mwenyezi Mungu umekosea nini? Muombe Mwenyezi Mungu umekosea wapi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hajakuleta kwa sama kuja kuteseka. Kila mtu anakuwa na talanta yake duniani. Ndio unakuta sisi sasa hivi ndio tumeanza kushtuka tukiwa sasa hivi ambao tumeona wenzetu wa duniani. Akimwona mtoto tu bado mdogo ile miaka ana mwaka mmoja sio anacheza mpira, ataona huyu talanta yake nini? Lakini almost sisi zamani ukichukua udongo unatengeneza gari, kumbe unaweza kushangaa ndio talent yako inaonekana wewe ni kichaa. Wewe usijichafue, sio nini na nini. Umeona? Kumbe ile ndio fanyaje? Ndio kitu chako wewe ambacho unataka ukifanye. Umeona? Lakini sasa hivi Naimani kuna watu wengi sana wameshtuka. Hivi vizazi ambavyo vinavyokuja sasa hivi, hawa watoto ambao wanaandaliwa sasa hivi, Naimani almost kwa muda miaka mitatu minne Tanzania tutakuwa katika ile, kama tutasikilizana na kutaka ushauri, tutakuwa katika ile level ambayo tumetoka hapa tumeenda sehemu nyingine, kwa sababu siku na Watanzania wengi waliamua kuondoka kwenda nchi za watu. Leo hii ukisema hivi kila Mtanzania anaenda kucheza nchi yake awe na uraia wa nchi mbili, watakuja watu hata 300. Watakuja watu. Ndio maana unakuta vilabu vyetu vitanii, timu za wenzetu Kongo, sio wapi huko za Afrika Magharibi, wale walioruhusiwa uraia wa nchi mbili, ndio unakuta mtu anakuja anacheza lakini anaishi Marekani, mtu anacheza lakini anaishi wapi? Sasa sisi kitu hicho hapo bado hatujakiona. Kama hatujakiona kitu hicho hapo, tuanze kuwaandaa hao. Tusiogope kuiga. Hakuna aliyezaliwa akajua, na hakuna mafanikio ya mtu mmoja peke yake katika maisha. Huku nyuma lazima kuna msaada. Huwezi ukafanya jambo peke yako ukalifanikisha. Kama mtatoa priority kwa wale wote walioacha mpira katika modern football, kwa sababu wenzetu wanajaribu kuwaita wale walioacha mpira. Kuna baadhi ya game ile, kaeni na watu, wafanyeni kazi, kuna game inakuja kucheza game fulani, lakini sidhani. Au kaeni na watu mwende mkawape motivation, jamani, sikilizeni niwaambie, sisi tulikuwa tunafanya hivi na hivi na hivi, nyinyi wote mlikuwa mnanisikia, mlikuwa mnafanya hivi, lakini kitu kama hicho hapo hakuna, na hatutaki sisi kiwepo, lakini tunachotaka kwamba wajitambue. Mimi namaanisha hicho kwa sababu mimi nikisema niseme Chuji kama mimi bado na nguvu zangu. Kuna wazee ambao walifanya Tanzania ikawa Tanzania kweli kwenye masuala ya mpira, sio kwenye masuala ya mpira, kwenye tasnia nyingi sana. Lakini leo hii unakuta wanapewa priority kubwa sana, si Bongo Movie, si Bongo Flava. Lakini sijawahi hata siku moja kuona si wachezaji wa zamani, wachezaji wa zamani tu peke yao wakaitwa sehemu fulani hivi kwenda kuongea na watu fulani, jamani tuangalieni mpira wetu uko hivi, nyinyi mlikuwa mnacheza, je, tunakosea wapi, tunakwama wapi? Kuna wengi waliotoka muda mrefu. Hebu jaribu kutengeneza suggestion box, au sio? Tengeneza suggestion box, kila mchezaji aliyepita zamani aweke kile ambacho ndio tutakuja na mawazo tofauti, lakini Naimani katika wachezaji 10, 15, 20 kuna vitu viwili, vitatu, vinne, vitano vitakuwa vinashabihiana. Ukiona watu wanne, watano wanasema kitu kama hicho, hebu jaribuni kukazia kile kitu, muangalie, je, pale kuna manufaa, kuna manufaa. Umeona? Lakini sasa sisi unakuta wachezaji wengi sema sasa unaweza kukuta labda ndo sijui bwana, yani tuache tu. Yaani ndo sijui yani. Sisi kiukweli tulikuwa tunaambiwa tu, wanasema sisi kuna wazee wa Simba, wazee wa Yanga. Sisi tulikuwa tunaambiwa kabisa, sijui sasa kama kuna watu wengine. Sisi tulikuwa tunaambiwa kabisa, nyinyi nendeni mkacheze. First of all mnaweza kwamba bwana, Raja ndio wa kwanza kuingia uwanjani. Lakini zaidi ya hapo kwamba sijui chukua hichi weka huku, kulikuwa hapana. Sijawahi kukutana na kitu kama hicho. Mpira ni mchezo mmoja wa hatari sana. Sana sana. Yaani mpira ni mchezo mmoja wa hatari nasema. Wewe niambie, damu ikiwa inazunguka, mtu anakuja na kugonga. Kwa sababu damu ikiwa inazunguka na kwamba mwili huu unakuwa umeshakuwa smooth yani. Mtu anaweza kugonga na viatu na vijua jinsi vilivyo. Siku hizi teknolojia imekuwa kubwa sana. Viatu vya vyuma kuna nini na nini na nini. Kwa sababu 2009 tulienda Brazil, no 2008 tulikuwa tuko Brazil. Katakuwa tuko Brazil 2008, kilichokuja kutokea tulikuta kuna mchezaji pale kwenye uwanja wao mkubwa Marakana ule. Kuna chati ya mchezaji atakayekuja kuwa superstar mpaka 2030. Chati ya superstar mpaka tulikuta chati ya mchezaji anayekuja kuwa star mpaka 2030. Na maana gani kusema hivyo? Maandalizi yameanza wale watoto toka wakiwa wadogo, ambayo wanapoandaliwa wale, sisi huku tunawachukua watoto wetu tunawapeleka mashuleni, nenda kasoma uje kuwa engineer, uje kuwa nani. Lakini wale kule kushajua talent, asubuhi mtoto anamchukua baba yake, baba mtu anamchukua mtoto, anachokifanya anampeleka kwenye academy, anamwacha asubuhi.
Jioni anapotoka kazini anampitia pale kwenye academy. Na huyo mtoto hapo kwenye hiyo academy unakuta kuna facility zote. Kuna vifaa vyake, ana kabati lake, kila kitu, chakula anakula vizuri, treatment zote zile ambazo anaanza kuandaliwa wadogo. Sisi kipindi tunacheza tuko nyuma, kipindi hicho tunaanza kutoka sisi. Mimi kunikuta Faraja barabarani nacheza, najua kutuliza, nimepiga shuti, sio nimefanya hivi, naonekana mimi nacheza, lakini sijapata mwongozo tu. Imagine kama ingekuwa ndo miaka sasa hivi, kuna academy, kuna nini, kuna nini. Almost sisi kizazi chetu kilichopita wengi sana, dunia ingetambua Tanzania kuna wachezaji hatari. Pewa kama nafasi hii, hatujachelewa mpaka leo, tuanze kuandaa watoto. Kuna watoto wengi ambao wanajua. Tufunge mkanda kwa muda wa miaka 3, tuna concentrate na hawa. Maximo alichokuwa anakifanya katika mashindano ya Challenger, wanapelekwa under 20. Ndio mnakuja kuwaona leo hii kina Ngasa, kina Tegete, kina nani, wote wadogo wadogo walikuwa wanapelekwa kipindi hicho. Lakini sasa tunakuta kama sasa hivi kwenye challenge tunataka kupeleka senior wote wale ambao siku kina nani, ukiita mechi siku na nani ya African Cup wanataka hapana. Hiyo tuandae mashindano ya under 20, peleka under 17. Mashindano ya senior peleka vijana ambao wale vijana wanakuwa wanawaandaa. Kwa sababu leo hii mpaka wananiambia hivi namba 6 mimi nimeondoka, nyuma yangu mlimwandaa nani? Kwa niliyofanya ilifaa, lakini sasa sijafanya yale makubwa sana. Lakini nilichokifanya juzi tumetoka Arusha. Kuna Simba na Yanga Veteran ilifanyika Arusha. Tukabahatika kwenda kwenye makumbusho ya Arusha. Wakatupeleka mpaka mbugani. Kuna mama mmoja aliweza kuelezea mchakato mmoja ambao sasa hivi Wizara ya Maliasili wameuanzisha. Tuwe kama wenzetu wanavyofanya Brazil kwenye makumbusho, lazima kuwe kuna jezi kina Peter Tino waliopeleka timu kwenye African Cup mwaka 1980. Leo hii ukiweza kutafuta jezi ya Peter Tino ipate. Lakini Brazil wana vitu kama hivyo. Inatakiwa tupate yani kiatu kilichotumika mwaka 1980. Brazil wanacho, si leo hii hatuna. Ilitakiwa tupate hata zile picha zenye ubora kidogo yani za mwaka 1980. Mtu akiingia kwenye makumbusho ya taifa pale anaona yes, bana, kwenye tasnia ya michezo kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Jellah Mtagwa kwenye stamp leo Peter Tino. Leo hii nenda kaangalie, ukute Selemani Nyambui, ukute Selemani nani ambao waliita heshima taifa kipindi hicho. Kwa kipindi hicho kuna mchezo gani ambao ulikuwa unaleta heshima zaidi ya riadha na mpira? Ndio hapo yule mtu akaja akatueleza, akataka kutueleza. Kwa tulioshika mashiko tunatoa ombi kwa serikali wafuate wale watu waliofanya makubwa sana. Mimi ni mtu mmoja ambaye toka 1980 timu ya taifa kupelekwa kwenye African Cup, yakaja kaanzishwa mashindano 2010 mashindano ya Chani, baada ya kutoka Peter Tino kupeleka timu Lagos, mtu aliyefuata kupeleka timu kwenye Chani nilikuwa ni mimi tangu Tanzania anzishwe. Lakini sasa unakuta mtu kama mimi, mimi najichukulia kawaida, hakuweza kumheshimu mtu aliyepeleka kwenye mataifa makubwa, mimi napeleka hapa nitaheshimika? Siwezi. Lakini ungeundwa utaratibu kuanzia kwenye government. Kama wananisikia, najua wananisikia, wananiona, wananitazama, wakipata bahati ya kusikiliza kitu kama hicho, tunaomba tutafutie vile vitu vya kale vyote vya michezo ambayo kama Singland Selemani Nyambui anayo, sijui aipeleke, au sio? Zile picha ambazo muhimu alizokuwa na nani azipeleke, kina Peter Tino afuatwe, kina Jellah Mtagwa, itafutwe stamp ya Jellah Mtagwa, yani itengenezwe vizuri, kwa sababu teknolojia imekuwa kubwa sasa hivi, inatengenezwa vizuri, inaenda na bandiko pale makumbusho, kiasi kwamba makumbusho zetu sio wanakuja watu wengi sana. Na sasa hivi utandawazi umebadilika, mpaka Watanzania wenyewe wanaliki kwenda kutembelea makumbusho zao. Je, mtoto mdogo anaenda pale kuangalia, anaona kabisa jezi da timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa iko hivi. Huyu ndo nani? Ah, Maulidi Lunga. Anaweza kamuuliza babake, kama sio babake babu yake. Baba Maulidi Lunga alikuwa nani? Babu yake atampa history, hata pale anakutana history. Huyu ndo mchezaji wa kwanza aliyechaguliwa katika wachezaji 10 wa timu ya Afrika. Tunaojua ni wachache. Uliza hata leo washabiki, wachambuzi, sijui nani, waandishi wa habari, kama wanajua vitu kama hivyo. Hakuna mtu anajua kitu kama hicho. Hajui kwa sababu ya tukisema tuviweke hivi vitu tutadumu, tutawasaidia mpaka watoto wetu, vizazi vyetu ambavyo vinakuja, wanajua hapa kulikuwa kuna mtu fulani alipita katika tasnia hii, huyo mtu alikuwa hatari. Ikisomwa tu ile documentary yake kidogo tu pale, hata paragrafu 10, 12, 13, mtu mwenye IQ anakuwa anaelewa, ni mtu wa design fulani alikuwa hivi na hivi na hivi.
Unaangalia Road to Road Africa. Subscribe at SeeTheAfricanTV. Thank you for watching See the African TV.